Umjinga shwali.
Sikia huyu msichana.
Hatu ndio daktari.
Gai.
Daktari.
Fanya kazi yako.
Sasa tukimwangalia huyu.
Sijui mbona upendi kuitwa Kevo. Kai wewe.
Pengine.
Nilikuambia.
Wacha mchezo.
Mtu kama huyu mkienda naye kwa kitanda, hiyo kitu ingine mtafanya vizuri?
Hautaki kunisalimia?
Kiwete.
Aya.
Hebu unanikataa.
Kiwete mtu kaa wewe. Sasa mtu kama huyu anaweza kukuzalisha?
Nani?
Nilikwambia.
Nikwambie vingine.
Nilikwambia. Nilikwambia.
Naendea.
Aya, nenda. Ndio ameenda. Unaona. Mama ngana bag tena.
Tuweze kumngoja manake.
Amekaa.
Manake nikiangalia katika darubini yangu namuona akiweza kukuja.
Huwezi muona Kevo.
We huna macho ya kuona.
Na macho ya roho.
Hawezi muona. Lazima niweze kufanya na kufanya uwe na uwezo ya kuona. Hawezi muona na macho ya kawaida. Msiweze kuja, msijali kwa sababu anakuja. Namuona akielekea. Na amekuja na lile begi. Usiwe na wasiwasi kijana. Kazi niachie mimi, nitaweza kufanya. Na kitu kingine nikupe mawaidha. Ukiweza kunishika mkono na usikie ambacho nakueleza na ufuate mienendo ambayo nakuenenda nazo, utajipata mahali pazuri. Utaweza kukua kama yule kijana mmoja, yule kijana tuliweza kumsaidia Gilbert.
Gilbert.
Ukiwa namna hiyo unafuata ambacho kile nakueleza na kuona, kwa sababu nyota yako inang'aa. Nyota yako inang'aa sana, inawaka sana. Kingine, sio huyu peke yake ambaye una matatizo na yeye. Kuna watu ambaye wanafuata nyota yako kwa sababu inang'aa kwa nguvu sana, na kuna watu wanaiwinda. Ukiweza kujiachilia kidogo, utaweza kupoteza nyota yako. Na kingine naona ya kwamba nikiangalia katika maisha yako ya hapo awali na ya sasa, na kuona uko na roho nzuri sana kama yule kijana ambaye tuliweza kumsaidia Gilbert. Sijui kama unamjua yule kijana. Naona ukiwa na roho yake ya kusaidia watu waelekee kule Europa mahali unakuwa unaishi. Naona ukisaidia watu, na kuna mpango mwingine uliweza kuwa nao. Unaweza kutueleza kwa ufupi ilikuwa mpango upi huo?
Nilikuwa nataka kukuja kuchukua yeye, brother yake na sister yake. Tuende tukaishi na yao huko.
Na hiyo unaona ikiwa njia sahihi?
Kwa saa hii sioni.
Sio njia sahihi, sivyo? Mimi jambo moja ningeweza kukueleza ya kwamba hiyo nafasi ambayo ulikuwa umewatengea ni vyema sana ukisaidia watu huku nje, manake kuna watu ambao wanahitaji usaidizi, wanahitaji kazi. Kuna watu ambao wana kazi, kila siku unapata daktari, nisaidie nipate kazi, lakini jinsi ninavyowashika mkono nami napoelekeza na vidi mfuate ambacho naweza kueleza, na mtakuwa mahali salama. Naomba uweze kusaidia watu, manake wataweza kukumbuka, wawezi kusahau, kuliko kusaidia watu ambao wana shukurani. Kawa sijui unajua msemo wanasema ndugu yako hawezi kushika mkono, lakini huyo rafiki yako ambayo mjui anaweza kukusaidia. Hata leo ukimsaidia ataweza kurudisha mkono. Unajua hivyo?
Sikuwa nimejua hiyo, lakini sasa nimejua.
Na kwa mawazo yako unaona ni vipi haya mawaidha ambayo nimeweza kueleza ni njia sahihi? Ni roho yako inapenda kuweza kuwasaidia ama na kusurutisha ama na kuamuru uweze kufanya? Roho yako inasema vipi?
Roho yangu inasema niwasaidie watu wenye wanataka.
Vizuri sana. Nataka uwe na huo moyo wa kusaidia. Manake wanasema ule mkono ambao unatoa ndio ule mkono ambao unapokea. Unajua hilo? Naomba uwe na moyo mzuri kama wa Gilbert. Na naona nyota yako inang'aa. Na usipochunga hiyo nyota itaweza kupokonywa.
Na hata ukose kuenda kule Europa mahali unapaswa kuenda kurudi. Unajua hivyo? Ni lazima ufuate masharti ambayo nakueleza. Kuanzia leo lazima uenende nami jinsi Gilbert alivyoenenda na mimi hadi shughuli yake tukaweza kuikamilisha.
Unajua kwa Gilbert kulikuwa na mambo mengi ilikuwa imejificha sana. Lakini kama si daktari hatungejua vitu mingi. Vitu mingi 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 sana. Ndiposa hizi Gilia ana smile. Ndiye ana prepare kufanya wedding. So sijui tutamngoja, tutazidi kumngoja.
Ndio tutaweza kumngoja, manake jinsi nilivyoelekeza, nina safari ya kwenda kule Zanzibar. Kuna shughuli inaenda kufanya kule na nichukue vitu vingine niweze kuja nazo huku. Sasa hivi nina safari jioni, napaswa kutoka June.
Hata bagi ni
Aya, unaenda. Ndio ameenda. Unaona. Mbona mnang'ang'ana bag tena? Kipo. Mbona mnang'ang'ana bag? Mlikuwa umeimiss.
bagi ni kwa yangu.
Sawa, peleka huko.
Haikuwa yake.
Sawa.
Mbona ako na property yangu?
Ni sawa Kevo, peleka. Jack. Unaweza kuita Kevo jina ya kwanza juu niliambia. Finally. Ah.
Wewe mjinga, umeamua tu kunichezesha hivi, si ndio?
Ati mjinga tena, ni bado hujalearn lesson.
Ngoja. Yaani umeona tu nifanye tu hizo vitu zote, si ndio?
Msichana,
Unataka kupeana bag. Aki msichana.
kuwa na adabu, heshimu daktari.
Aki wewe.
Heshimu daktari msichana kwa mara ya mwisho.
Mbocha ujinga, mheshimu
Na heshima je,
Heshimu
daktari, mwache.
niheshimu mtu anavaa kama mzee hivi?
daktari kwa mara ya mwisho.
Hebu acha.
Sasa umefurahia? Umefurahia?
Unajua Nishi alikuwa na roho kama yako na kuweza kusaidika.
Umefurahia?
Utakuja kuwa laini.
Kuna kiburi?
Atarekebika, msiwe na wasiwasi. Nitaweza kumpa adabu, adabu ambayo hawezi sahau.
Umepata vitu zenyu sasa ni nini? Ni nini tena? Ni nini tena? Sasa umefurahia? Vituko zako umefanya? Ai.
Kitu ambacho sipendi msichana ni dharau. Naweza kufanya kitu kibaya sasa hivi.
Si ufanye.
Ni bagi iko sawa? Confirm kwanza ama daktari unasemaje?
Na kijana una kiherehere. Nimekuambia ufuate amri yangu. Mbona umeweza kukimbia kule kwenda kuchukua hili begi?
Hata mwenyewe achukue daktari.
Haujui hili begi limefanyiwa nini? Wewe unakimbia tu kwenda kuchukua ile begi, una kiherehere ya mikono. Kwa nini hutaki kufuata masharti ambayo nakueleza? Unajua mimi sipendi sana kukasirika, na nimekueleza nina muda mchache. Manake sasa hivi nawachwa na ndege karibu kufika, naelekea kule Zanzibar na sitaki mchezo. Manake ni safari ndefu, sipendi kiherehere mimi.
Tuliambiwa usikuwe na kelele.
Kwa nini unakuwa na kiherehere? Kwa nini una kiherehere kijana? Sipendi kiherehere kijana.
Babe, chukua hii bag.
Ati babe, mbona tatu babe?
Chukua hiyo bag. Iko sawa, achana na udaktari.
Mbona unamforcia bag?
Bag iko
Uache bed.
Mbona unamforcia?
sawa. Hii bag iko sawa.
Mbona unamforce achukue bag?
Ili bagi usiweze kuliguza.
Ngoja, si ulikuwa unataka bag?
Mama usiguze bag na wewe,
Ah, si ulikuwa unataka bag?
Wacha kuguza begi.
Jack.
Ah, si ulikuwa unataka bag? Shika. Enda, enda.
Na msichana bado una kiherehere, sivyo?
Wewe unyamaze.
Jack pia kuna kiherehere.
Wewe nyamaza. Ama nitakufundisha adabu saa hii. Chukua bag, achana na watu.
Guys, mwambie huyu.
Ah, achana na watu, enda.
Huyu msichana ana kiherehere sana.
Chukua bag iko sawa.
Wacha nikupe kitu ndo niweze kutengeneza huyu kijana. Nikupe
Mbona bado heshimu daktari?
wanasema advertisement kidogo, wazungu wanasema namna hiyo. Wewe ninakupa roho ya bubu, nakupa roho ya bubu. Nakupa roho ya bubu msichana.
Usikiangi. Jack, mwambie usiguze.
Huyo tayari.
Jack, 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 Jack.
Ama nikupe adabu na wewe.
Nimekosea.
Nikupe adabu.
Nimekosea.
Nikupe adabu kijana. Mwana mwenzako sasa hivi hawezi kuongea, hawezi kutamka.
Mwambie uchukue bag umpe. Ongelesha Jack.
Hawezi kutamka. Unataka nikufanye bubu ama nikumeeshe kichwa ya ng'ombe? Mbona huwezi kusikia masharti kidogo kama hiyo?
Nisamee, nisamee daktari.
Sipendi kukasirika, naweza kugeuza kitu mbaya sasa hivi. Manake sina muda na kugeuza na naenda zangu. Utaweza kunitafuta mwenyewe.
Samee daktari, naomba msamaha.
Sipendi sana kukasirishwa mimi. Iwe ni mara ya mwisho. Kijana, sipendi sana kukasirishwa kijana.
Naomba msamaha lakini.
Na lingine ni kwamba ngoja kidogo msichana.
Mbona hii bag mbona ana force?
Msichana bado huwezi kusikiza. Ngoja kidogo.
Usikie kidogo.
Ngoja kidogo msichana.
Siongee, panua mdomo muongeleshe.
Kijana, jambo lingine. Mbona unadanganya watu jina? Manake hilo jina ambalo umejiwekea si lako, umejitwika jina la wenyewe.
Sawa, tutamsamea ama? Tusimamie.
Huyu kijana aliweza kudanganya. Ngoja kidogo msichana, ngoja nimalize kazi yangu, usiweze kunizuia.
Tulia kwanza na hiyo bagi yako.
Nitaweza kukutengeneza baadaye, wacha nimalize huyu kwanza. Kijana, kwa nini uliweza kudanganya jina? Maanake hilo jina ambalo umejitwika ni jina la umaskini, na jina lako Kevin lina nyota.
Mimi akuja vile niliapproach aliniambia anaitwa Kevo. Fika Kenya akaniambia nisimuite Kevo nimuite Jack. But sasa mimi nakuanga that confused, nasema Jack Jack tena nasahau.
Unajua ya kwamba ukweli inafanya mtu awe uhuru. Kwa nini unaweza kudanganya na hilo jina?
Sikuwa nataka kujulikana sana hivyo.
Kuanzia leo nataka uweze kutumia jina Kevin, manake lina nyota kubwa katika maisha yako, lina mafanikio katika maisha lako. Kwa nini unataka kupinga jina ambalo uliweza kupewa?
Sikuwa naipinga, nilikuwa tu
Naliona katika hilo, katika darubini unadanganya. Hilo jina ambalo natumia sitaki uweze kulitumia kamwe. Wachana hilo jina, tumia jina Kelvin, maanake lina mafanikio katika maisha yako na utakuja kunishukuru baadaye katika hilo. Fuata maelekezo vyema na amri na masharti ambalo nakueleza, utaweza kuwa katika mikono salama. Sawa sawa, tumeweza kuelewana? Sawa sawa, unaweza nyanyuka.
Asante.
Wachana na hilo begi kabisa.
Hiyo bagi ziweke mbali na Kevo.
Msichana, katika kiburi yako utaweza kutumikia hicho adhabu ambacho nimeweza kukupatia. Nitakaporudi kutoka kule Zanzibar tutaweza kuzungumza. Nataka uweze kupata adabu na kuheshimu amri ya daktari. Nataka uweze kutumikia hilo ambalo nimeweza kukupa adhabu. Nitakaporudi ndo nitaweza kukuweka sawa kabisa. Lakini kwa sasa utaweza kubaki hivyo hivyo ili uweze kupata adhabu yako. Sawa sawa.
Ulikuwa na kiburi kusikia.
Kwa sababu huwezi nisikiza na huwezi nidharau kiasi hicho hadi unaninyoshea kidole kwenye kichwa. Sio vyema. Hiyo adhabu utaweza kulishughulikia na utaweza kukabiliana nalo mwenyewe. Tumeelewana? Nitakaporudi ndo utakapo kutengeneza urudi salama. Mercy Junne, nikidhani mimi kazi yangu nimeweza kuimaliza.
So na hii bag unasema aje kwanza?
Kazi ambayo mliweza kunitia. Hilo begi nitaweza kulitengeneza ndo niende mahali naenda. Msiwe na wasiwasi nalo. Nitaweza kulitengeneza. Unajua si vitu vyote ambavyo napaswa kufanya katika hiyo kamera, manake siruhusiwi. Nitaweza kulitengeneza baadaye. Shughuli yangu nimeweza kulikamilisha.
Kevo nitasema aje?
Yaani hata alikuwa ameweka vitu kwa bag nikuje niumie. Mimi tu nashukuru tu daktari. Namshukuru tu sana.
Sawa, wacha tu nini tukat, tusimcheleweshe, anataka kwenda kushughulikia watu wengine na pia anasema anataka kubuy vifaa. Unabuy vifaa mbali?
Inategemea ni wapi na shughuli ni gani. Kama ni shughuli ya kwenda kule Zanzibari, ninaenda kule kwa ajili ya hiyo shughuli na kumaliza kazi zingine na kukamilisha kazi. Ni kama nika kwenda kule Uganda, ni mashida tofauti tofauti na tatizo la mtu. Naenda sehemu mbalimbali sana kutafuta hivyo vifaa.
So wacha tukuache ufanye shughuli zako umalize, uende at least uende usaidie watu wengine. Nashukuru sana kwa kuitikia wito, nashukuru pia jana kwa kumeet na Kevin, unaweza kumuongelesha. So maliza kazi yako guys, thank you. Endeleeni kunisupport kwa comments, mniambie tufanye aje. Nawapenda sana by the way. Thank you for loving our doctor and thank you for accepting him. Nawapenda sana. Bye.
Nikupe sugar cane ama nikupe banana, Nawe unipe mungo pasheni, ndo tunda napenda sana. Yo, this is your boy Wise of bwana all the way from Tanzania. Nimekuja Kido Records hapa, au sio bwana? Nimesafiri nimekuja Kido Records kupiga mawe. Kwa hiyo wasanii wote wakali, kama wewe msanii unajua una talent, place ni Kido Records. Very affordable prices, au sio bwana? Kido Records ndo hapa kwenye hits, House of Hits. Don't go nowhere.